Mwenyewe nimefurahi, nasikia raha sana kwamba naanza safari yangu ya kupanda milima. Milima ni kanisa yangu, niko na Mungu hapa, fujo sio uweza. Ndio tumeanza safari.
Pole pole.
Ehe, Despacio.
Es despacio.
Nilifurahi, alikuwa ameshasikia hilo neno. Kumbe pole pole ni lugha ya dunia ya kupandia milimani. Kidogo yani kama nimeshtukizia hapa mwinuko, yani Kilimanjaro kila siku unapanda kidogo kidogo mpaka mwili wako unazoea yani ule urefu. Hapa tumekuja na gari, mwili wangu umeshtukizwa sasa huko juu. Ndio maana muhimu sana kutembea taratibu. Nakuja na begi yangu, hakuna pota hapa, lakini wanasema unatembea muda wa saa 1 tu mpaka ufike ile kambi ndio upazoe. Ehe. Eh? Zigzag, eh? Ameona mimi mlaini.
Pole.
Pole pole. Ehe. What did you say?
Pole pole. Despacio, despacio.
Hapo raha sana. Yaani Kiswahili kimekuwa lugha ya mlimani, pole pole yani. Sema sai haraka haraka haina baraka.
Haraka haraka. Haina baraka.
That means speed, speed, haraka does not have any blessing.
Yeah. Aha.
Hayo ndio maisha naupenda, hayo ndio maisha. Nikiishiwa na hela, nikiwa na 65, 70, tarudi kazini tu. Nadhani nitaweza kupanda milima nikiwa na miaka 70. Maamuzi niliyofanya mpaka Mama Jessica ana wasiwasi, hata nikiishiwa na hela nitaenda kupuruziana naye kwenye nyumba yake. Siri siri, staff mapema kabla ya mwili wako kuchoka na oa mtoto wa Kichaga akutunzia na hela zake anazoficha uvunguni. Bangaza za fujo sio misa. Ndio nimefika, tuko mita 4,800. Kichwa kijaanza kuumwa kwa sababu mji mkuu wa Ecuador, Quito, ni 2,800. Basi nimefika hapa refuge, hapa ndio tunatulia kwenda kulala mapema. Saa 6 usiku ndio tunaamka kutoboa juu, fujo isiyobisa. Nisiruke ruke hapa, hewa hamna.